Assalamu alaikum. Hi guys, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni tafadhali nakuomba subscribe, like, comment na kushare na marafiki. Na katika video yetu ya leo ni kuhusu usafi, kusafisha jikoni. Na hii video nilishoot siku moja kabla ya Ramadhani, nilikuwa nasema wacha nisafishe manake kila siku utasema kesho kesho kesho. I hope mutaipenda na pia mtaishare na wengine ili tuweze kuwa motivate. Jiko langu lilikuwa hali hiyo kabla nianze usafi wangu. Kwa hivyo mutaona kila hatua niliyoenda mpaka mwisho. Sitaweza kuongea kwa video yote, lakini mutaona mambo mingi, mutaona namna ninavyosafisha oven langu ama jiko langu, mutaona jinsi ninavyopanga spices zangu, jinsi ninavyobadilisha kila kitu, ni mtaona. Na kama kuna mahali utaona maybe nimefanya makosa ama kuna kitu nimeweka mahali ambapo sio sahihi, unaweza kuniambia. Sote tunajifunza kila siku, tuna learn vitu vipya. Natumai mnanielewa. Kwa hivyo I hope pia mutaweza kunifahamu kulingana na video kwa sababu sitaongea. I hope mnanielewa. Pia mtaona ni namna gani mimi naeka vitu vyangu, kwa mfano mchele, sukari, hivyo. Natumai mnanifahamu. Kama utaipenda hii video, usikose kusubscribe na kushare tafadhali. Hizo mnazoziona hapo, mashallah nimenunua 50-50, na maanisha hizo ndogo na hizo kubwa nimenunua 350. Yani ni nzuri sana za kuhifadhia vitu, unaweza eka chochote, hata yani anything, hata sijui niwaelezeje, chochote kile. Either unaweza kuweka yani chochote, unaelewa, kuna ile time huwezi hata sema ni nini. Kama hizo ndogo ndogo, mimi saa zingine pia huwa naekea pilipili, naekea kitunguu saumu changu na tangawizi mbichi, yani naekea mixer zangu zozote zile ambazo nazijisikia. Lakini kwa hii, hizo hapo mnazoziona mbazi zangu hizo mwenyewe. We, nimejihami. Sitaki kutamani mbazi alafu nipate ma stress. Hizo ni cinnamon sticks, ha? Abdalasini, bado nimejihami. Na musisahau kuwa hizo spices ziliopo hapo Nyingine bado ziko kwenye gunia, yani ziko kiasi, sio kwenye gunia basi msidhani gunia kubwa. Yani kwenye kagunia kangu kidogo nimezihifadhi kale pale kagunia kangu ka red. So nimeweka hapo spices zile nusu nusu zilizobakia. Alafu kadri ninavyokwenda, yani kama after one week huwa naangalia spice gani imepungua, huwa naongeza. So kama utapenda hii tekniki yangu pia wewe jaribu. Na mimi huwa napenda pia ninunue hata kama ni hizi makoronya, nimenunua mbili, nimenunua sabuni, nimenunua damswaki, huwa nanunua vitu vya kuzidi so that mfano vikiisha hivi niko navyo, unga wa sima, unga wa ngano, I hope mnanielewa. Self rising yangu hiyo hapo. Yani ni vile tu nimezoea kuzungumza, that's why nazungumza, lakini nimewambia sitozungumza. Ah, haidhuru. Kama utapenda hii video tafadhali nakuomba subscribe tafadhali, na kama una saumu kali basi subiri mpaka ufungue ndio ufanye hii shughuli, ama unaweza fanya hata usiku baada ya kufuturu pale unasafisha, unaweza kusafisha nusu nusu. Leo ukasafisha mahali ya kuweka vyombo, ukasafisha hapa, ukasafisha kwa oven, ukasafisha fridge, vyovyote vile. Nawatakia Waislamu wenzangu wote Ramadhan Karim wa saum makbul. Jamani, jamani, huu ndio mwezi ule wa kutubia, kwa hivyo tusisahau.
Mashallah, mashallah, yani tumemaliza sasa. Yani at least jiko langu laangalilika. We, maanake lilikuwa hali ngumu sana. Hizo spices zangu hapo, chupa zangu. Ukitaka hizo jars nimekwambia unaenda huko town, unategea tegea wale mahawkers, I hope wanaitwa hivyo, hao watu wa kuuza mabarabarani wanauza 50 50 hapo. Friji langu nilikuwa nishasafisha jana yake, inshallah pia next time nitawaonyesha namna nasafisha. Alafu hapo juu ya friji bado nimeregesha vitu kwa sababu msijali, space ndio problem huku. Nikapiga deki langu mwenyewe at least Ramadhani liliingilia niko msafi msafi. Haya, mmeona hapo kumeng'ara surface yangu. Sasa mimi huwa napenda iwe hivi. Anytime nikitaka kushoot video nakimbia haraka haraka, but the moment hapo kutakuwa pachafu, basi kushoot video pia ni problem. Please subscribe. Thank you so much. Bye.